Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siku moja mara baada ya Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye yeye ni mwanasiasa mkongwe, kadhalika ni mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, kumtupia maneno makali katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dkt. Bashiru Ally, katibu mkuu huyo wa CCM naye amevunja ukimya, ameshindwa kuvumilia na akaamua kumjibu huyu Maalim Seif na akamwambia anapotoshwa. Katibu huyu wa CCM Dkt. Bashiru Ally anasema mshauri mkuu wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuna kauli ambazo amezieleza hazikutokea kwenye ziara yake aliyoifanya hivi karibuni visiwani Zanzibar, ambapo alidai kumeandaliwa mpango wa kuhakikisha yeye hagombei urais wa Zanzibar kupitia chama chake kipya. Dkt. Bashiru Ally anasema hayo wakati akizungumza na wana CCM mkoa wa Pwani Pemba alipokuwa akizindua tawi la Ole, jimbo la Ole, ambapo pia anasema ziara yake ya siku 9 katika visiwa vya Unguja na Pemba ina lengo la kuimarisha uhai wa chama na si vinginevyo. Kwa kumnukuu anasema Maalim Seif hakuwahi kwenye matamko yake ama mikutano yake kunizungumzia kwa ukali na kwa chuki kiasi kile kama alivyofanya. Hivyo kama mitambo tu nimeifunga siku 9, mitetemeko hii imeanza kusababisha taharuki. Je, ikianza kufanya kazi itakuwaje? Mimi sitaki kumjibu, maana kwa bahati mbaya ana washauri wabaya, kwa sababu kwa kasi ya ziara yangu asingeweza kufuatilia bila kuwatuma watu, na ziara yangu kote imekuwa hadharani na vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti. Nimeshangaa kusikia mambo ambayo hayakutokea kwenye ziara yangu, anasema katibu mkuu wa CCM. Dkt. Bashiru Ally anasema katika hili ni waasa wana CCM na Watanzania, msimhukumu Maalim Seif kwa kuwa hata yeye anapotoshwa na wanaomshauri. Tangu awe mshauri amekuwa hatafuti tena taarifa za kweli, kila anachoongea anakwenda kuropoka. Hivi karibuni akizungumza na vyombo vya habari visiwani Zanzibar, Maalim Seif alidai kuna baadhi ya njama zinazopangwa ili kumkosesha yeye uhalali wa kugombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Dkt. Bashiru Ally akiwa pale Zanzibar amewaonya wanachama wa chama hicho tawala walioanza mikakati ya kusaka kupitishwa kuwania udiwani, ubunge na uraisi, akibainisha kuwa kufanya hivyo ni makosa. Dkt. Bashiru Ally anasema watu wa namna hiyo hawatavumiliwa kwa kuwa taratibu za kuwania uongozi nafasi mbalimbali katika chama hicho zipo wazi na zina muda wake. Katibu mkuu huyo anasema wana taarifa kuwa wapo baadhi ya watu wameanza kampeni mapema wakilenga kuchaguliwa, jambo ambalo halikubaliki. Vile vile chama hicho cha Mapinduzi CCM kimevuna wanachama wapya 905 wa chama hicho kule kusini Pemba, na wakakabidhiwa kadi kabisa. Baada ya kukabidhiwa kadi, amewataka wasome masuala ya itikadi kwa miezi 3, wajifunze mwenendo wa chama kuwa wazalendo. Dkt. Bashiru Ally aliyopo Pemba kwa ziara siku 3 pale Pemba amekabidhi kadi hizo akibainisha kuwa kuelekea uchaguzi huo mkuu mwaka 2020 kuna haja ya kuongeza wanachama wapya. Amewataka kushirikiana na wasiokuwa wanachama wa chama hicho ili nao wajiunge na Chama cha Mapinduzi CCM. ACT Wazalendo wamekuwa wakizungumza kupitia kwa viongozi wao mbalimbali, lakini kubwa zaidi huyu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni mshauri mkuu wa chama hicho akiwa pale Unguja alitupa lawama nzito kwa CCM akidai kwamba akiwa pale mjini Unguja CCM iliandaa kikao kilichoazimia kuiagiza serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuandaa muswada utakaoweka masharti kwa muda wa miaka 3 wa wanachama ili kupata sifa ya kuwa mgombea wa nafasi mbalimbali. Maalim Seif alidai muswada huo umepangwa kupelekwa kwa dharura kwenye mkutano wa Baraza la Wawakilishi unaoendelea. Muswada ambao utaweka sharti la kwamba ili mtu aweze kugombea urais wa Zanzibar uwakilishi na udiwani, basi ni lazima mtu huyo awe mwanachama wa chama cha siasa anachogombea kwa angalau miaka 3 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Hata hivyo, CCM imejibu mapigo kwa kauli hiyo ya ACT Wazalendo kwa kuita ni sawa na wafa maji hawahachi kutapatapa. Maalim Seif alidai lengo la kunjama hizo ni kutaka kuwazuia wanachama wa ACT Wazalendo waliojiunga na chama hicho kuanzia Machi mwaka huu wasiweze kugombea uchaguzi mkuu ujao, ikiwamo yeye mwenyewe. Huyu hapa Maalim Seif akiunguruma Kule Zanzibar na tuhuma zake dhidi ya katibu mkuu wa CCM Dkt. Bashiru Ally. Mwisho bwana, usisahau kudownload application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store, kadhalika kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Ni jambo muhimu sana.
Hao kweli ni ndugu wa damu kweli hao? Hao wanaifanya Zanzibar ni koloni yao. Anakuja hapa ndugu Bashiru kama ni rais, anakwenda kwenye sehemu kufanya shughuli ya kufungua maskani tu, barabara zote zinafungwa kwa muda saa moja na zaidi, barabara zinafungwa. Hata huyo Rais Shein hafungui barabara, lakini yeye anakuja sababu ni mtawala. Pia Wazanzibari lazima mlijue hili. Hawa wanakuja kutugombanisha tu basi, na wao wimbo wao muungano, muungano umeasisiwa na waasisi wetu, na wakisema waasisi wetu wanakusudia Nyerere, hawakusudii Karume hata siku moja. Mbona hawatuambii maneno ambayo Nyerere Karume akasema? Hatuambii zile hotuba za Karume ambazo zinatetea Uzanzibari, hazitiwi kabisa kabisa, hazitiwi. Karume akasema hapa muungano ni koti tu, ukitubana tutalivua koti. Mbona haitii hotuba ile? Wao sijui muungano wa serikali mbili na sisi wetu wapi? Aboud Jumbe si sisi serikali tatu, yeye si mwasisi yeye, lakini mwasisi ni Nyerere. Na hadi tukubali jamani, dunia inabadilika. Mawazo ya mwaka 1964 ni tofauti na mawazo ya 2020. Yeye alikuwa anashauriwa na mwanasheria mkuu wa nchi yake, lakini mwanasheria mkuu wa Zanzibar Dorado alizuiwa asiweze kumshauri Karume. Alafu anasema kwamba ni mawazo yao. Sasa nalosema hawa hawana jema hata moja wanalofikiria. Bashiru anakuwa Pemba leo, lakini ilikuwa imepangwa jana kwamba waitumie CUF, waitumie nini CUF kufanya fujo Pemba jana. Tena sema hii ni suala linalotoka kwa Shein mwenyewe, yeye ndo katoa maamuzi hayo kwamba lazima hiyo yote aliyofanya hajamtosha bado, sasa anataka lazima amwage damu katika nchi. Ati jana walikuwa wamepanga kupita kwenye matawi ya ACT Wazalendo kushusha bendera, kupandisha bendera zao. Bahati njema hili limepangwa kwa mashirikiano baina ya Lipumba na Shein na Seif Walid, na wametoka watu vijana Dar es Salaam, wamekuja Unguja, wamekwenda Pemba ili waanzishe hilo fujo. Kilitokea nini? Watu kule walipata taarifa kwamba watahujumiwa, watahujumiwa. Atukajipanga, kila tawi atukajipanga, mwenye mtu, mwenye mkuki, mwenye panga, mwenye jiwe, na wasubiri hapo. Na kweli kama angethubutu kwenda, angekuwa maafa makubwa sana. Lakini sema wakatumia magari 20 wafanye huduma, lakini hakukuta pahala ambapo wanaweza kubonyeza.
Hatimaye kuna mtu alikuwa ni Makame akazungumza, sema hey, sisi leo ilikuwa ni kuja kuangalia tu, lakini mission ya kuchukua mali zetu iko pale pale. Na leo msione hivi vijana wengi tumewakosesha nafasi ya kuja na laumu. Vijana gani? Vijana gani mlionao? Hao ni vijana ambao ni hawa hawa Janjaweed au watu kutoka vikosi vya SMZ.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.